Ruto ndiye ananyeshanga? Kwani Ruto ndiye ananyeshanga ama ni mvua inanyesha kutoka mbinguni? Niko hapa ndani ya kazi yangu hapa kidogo kidogo. Unajua, nilikuwa nimekamatana na bosi yangu mahali na tukasumbuana sana. Unajua mdosi yangu ni mtu, wakati tulikutana na bosi yangu alikuwa mtu ambaye anaelewa mambo sana. Alikuwa mtu ambaye anaelewa maneno sana. Lakini imefika mahali ni kama saizi ameanza kunibeba ujinga. Nabeba ujinga. Unajua siwezi fanya kazi ya kuchunga ng'ombe kwa mwezi napewa 7,500. Kwa mwezi napewa shilingi 7,500. Nyumba yangu yenyewe nalipa 1,650. Hii nyumba nalipa 1,650. Na kinameshinda nikimuuliza kila wakati, bosi wangu, bosi wangu, namna gani? Si uniongeza hata mshahara kidogo hapo, at least hata mimi ni feel ya kwamba pia mimi najaliwa katika jamii. Unaona? Mara anaanza kuniambia, analeta mambo ya ati, oh, sahii kuna mafuriko. Sasa najiuliza mafuriko na mshahara wangu inakuja aje? Oh, hata sahii kuna mafuriko. Oh, Ruto ameleta mabadiliko, Ruto ameleta mvua. Kwani Ruto ndiye ananyeshanga? Kwani Ruto ndiye ananyeshanga ama ni mvua inanyesha kutoka mbinguni? Unajua kuna vitu zingine wewe kama ni mdosi, kama unataka kuambia mtu yako maneno ambayo inaendana na kazi, lazima pia ukuwe umejipanga. Ile lugha ambayo unatumia kwa mwajiriwa wako. Sasa mimi mtu wakati anauliza mshahara, ananiambia tu, oh, mara mafuriko imekuja sana, mara Ruto ananyesha maji. Nikamwambia okay, sasa sikatai mvua inanyesha, lakini mimi nilikuwa nauliza tu, ongeza hata shilingi hata kama ni 2,000. Kwa ile mshahara wangu niongeza hata 2,000, at least nijipange, nipata kila siku nakulanga sukuma na nakula sukuma kila siku. Nikijaribu kuambia mdosi kwamba ongeza ka kitu hataki kusikia. Sasa ndo nimefika mahali, unajua mimi ni ndume na pia nahitaji kuanza kulea familia yangu hivi karibuni. Unaona? Nahitaji kulea familia hivi karibuni na nataka kuanza kujipanga kindume. Sasa ndio nikawa nimefikiria kwamba sababu pia najuanga mambo na driver school hapo, niliendanga driver school, najua kuendesha gari. Sasa nilikuwa nimefikiria kwamba niende mahali, niende nitafute kazi hata kama ni kwa hizi maisi mamat ya kwenda town. Hii at least naweza kujipanga, sababu nimeona hii mambo ya kuendelea kukaa na mang'ombe hapa. Mara wanasema, oh, Masai unalamba lamba matako ya ng'ombe. Sasa mimi wakati nachunga ng'ombe na kulamba matako ya ng'ombe inakuja aje? Unaona? Sasa ndo nimesema kwamba wacha naanza nijipange, nitafute kazi hapa na pale, ndio nijue namna gani. Otherwise tutazungumza in case labda uko na kazi mahali unasema nataka kupaa Masai, well and good. Halafu kitu kingine watu wanauliza, oh, mpenzi ya Masai anakuanga wapi? Watu wanataka kuona mpenzi ya Masai. Haina shida, mtaona mpenzi ya Masai. Hivi karibuni nitamupost. Sawa sawa. Nitawajulisha kila kitu ambayo inaendelea. Na msikose kusubscribe. Unajua sasa hii nimeingia kwa mtandao. Nimeingia kwa mtandao hapo, mnaweza ingia kwa mtandao yangu hapo, mna subscribe. Tafuta Lenana Maasai Lokoboko. Lokoboko, najua nashindwanga Lokoboko ilitoka hapo. Lokoboko ni jina ya mkuka wangu. Hii. Lokoboko. Sasa naitwanga mjukuu Lokoboko. Sasa mnaingia hapo kwa mtandao, mnakamata hapo, mnadunga kengele hapo, mna subscribe. Mnafuata Masai hapo, mnajua leo Masai yako wapi, amekamatana na nini, amepata kazi ama bado. Unaona? Mna support Masai. Hii. Mungu awabariki sana. Asante. Hii.